Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile Jumapili wakati ninamwombea huyo binti, nikamwombea na Mungu akajitukuza, alifunguliwa hapa hapa. Wiki iliyofuata nadhani ilikuwa kama Jumatano, nikakutana na vita vya hatari sana kuhusu huyu binti, hasa kwa sababu ile wiki iliyofuata Jumapili sikuwepo hapa. Ilikuwa vita ambavyo si vya kawaida, ulikuwa nataka kumchukua, nikapigana nayo, haikuwa chini ya masaa 4 tunapigana na huo ufalme. Nikaambia, munataka nini huyu mtoto mdogo? Wakasema huyu tumeshapewa, tumekabidhiwa, huyu ni wa kwetu, tumekabidhiwa, tunataka atufanyie kazi tatu tu amalize tumuue. Na nikamwambia hatafanya kazi yenu tatu na mtamuua. Akasema kwani wewe ni nani? Nikamwambia mimi mtanifahamu, mimi ni mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi. Akasema tulishapambana na wengi zaidi yako. Nikamwambia mimi naweza. Nikamwambia haya maji kina ni refu, usijaribu. Lakini siku hiyo wakamwachia akatoweka. Ijumaa kuamkia Jumamosi, vita ikawa ya moto, timu imeongezeka. Haleluya. Ile timu ilikuwa imegawanyika mara mbili. Ingine haikuwa ya Tanzania, ingine ni ya Tanzania. Ile niliyopambana nayo siku iliyopita walikuwa wawakilishi wanamwinda na kumfuatilia popote anapoenda. Ile niliyopigana nayo ile Ijumaa kuamkia Jumamosi, ile ndio ilikuwa pale kwenye ile kisiwa cha uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa ninahitaji huyu anieleze, atuambie hichi kifungo kilipatikanaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna mahali alipelekwa. Alipopelekwa ni kwenye madhabahu. Ndio maana nakwambia si kila mahali pa kwenda. Alipopelekwa kwa hiyo madhabahu akaambiwa avue nguo zote, akavalishwa kanzu. Yeye ataeleza. Baada ya hapo akaombewa na akayarudia yale mavazi yake. Upelekee mic. Unakumbuka hiyo? Unaitwa nani? Jina lako?
Naitwa Angel.
Angel. Usiogope mic, ongea kwenye mic. Unaitwa Angel, sawa? Unapoongea ndio ushindi. Haleluya. Nataka hii vita leo tumalize. Haleluya. Nataka hii vita leo tufanyaje? Tumalize.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angel ama Martha. Naokoka na mpenda Bwana.
Aha.
Mimi nilikuwa nakaa na babangu na mamangu wa kambo.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa na shida ya mwili.
Aha.
Hiyo siku hiyo shida ikaniuma, mamangu akaniambia nipeleke mahali kuna mtumishi anaombeana.
Aha.
Mimi nikakubali, tukaenda Kimana. Nilikuwa nakaa Kimana.
Aha.
Nilipoenda hiyo kanisa ilikuwa kubwa na sikuwa najua ni nini.
Aha.
Nikaenda kwenda nikaambiwa nisingie na hizi nguo zenye niko nazo, nikaambiwa nikapatiwa nguo nivae.
Aha.
Nikavaa.
Hiyo uliovaa inafananiaje?
Ni ya nyeusi peke yake.
Nyeusi. Ni kama kanzu. Black.
Ina kofia au haina?
Haina kofia.
Aha.
Nikapelekwa hapo mbele, nikaombewa.
Aha.
Nikaambiwa nataka tukutenganishe na mamako mzazi.
Aha.
Kwa sababu mamako anataka kukuua wewe na babako.
Aliyekupeleka ni mama wa kambo. Aha.
Sasa huyo mtumishi akaniambia tunakuunganisha wewe na huyu mamako.
Wa kambo.
Akuwe mamako. Mimi nikakubali kwa sababu sikuwa najua ni nini inaendelea.
Aha.
Nikaombewa na tukatoka hapo.
Aha.
Siku nyingine tena wakanikuta nyumbani.
Aha.
Babangu alikuwa yupo. Wakaniambia kama nataka nipone, wanataka damu yangu.
Kama unataka
nipone.
Kama unataka upone. Wanataka
damu yangu.
Huyo mtumishi alikuja kwa nyumba.
Alikuja mpaka nyumbani tena.
Aha.
Na wakanitoa damu.
Aha.
Niko hapa. Nisionyeshe.
Ni wapi?
Hii hapa niliambiwa nisionyesha mtu mpaka siku ambayo nitapona.
Usifanyaje?
Nisionyeshe mtu.
Usioneshe mtu kwa maisha yako. Ukionyesha
sitapona.
Hautapona. Na hiyo damu waliwekelea kwenye nini?
Kwa kachupa.
Kwa kachupa. Hebu hiyo alama. Unaona? Hebu pandisha tena. Baada ya hapo
wakaniambia, walipokuwa wanaomba kwa huyo mtumishi alikuwa anaanza kukohoa, anasema mamangu anaenda kwa wachawi ndio maana wanamshinda nguvu.
Aha.
Na wakaniambia mamako akishindana na sisi tunampatia wiki 2, wakishindana na sisi tunamuua yeye, yeye ndo anakufa.
Aha.
Baada ya hizo wiki 2 hazijaisha nikarudi kwa mamangu.
Mama yako mzazi?
Nikamwelezea mamangu akasema ni venye anaomba, na nikaambiwa kama sio nguvu za mamangu ningekuwa nimeshakufa.
Aha. Na ni simu gani inakujaga kwa mama yako?
Ni hizo namba zao zinashinda zikimsumbua.
Wanamwambia aje?
Kama bado nahitaji kuna nini kuendelea na hiyo chama yao.
Kama bado unahitaji kuendelea na hiyo chama. Wanampigia mama simu. Na wanampea matisho gani?
Hiyo siku ambayo tuliongea na yeye tukiwa karibu na mamangu, waliniambia Martha, tumesha kuandikisha kwa kitabu yetu.
Aha.
Na uwezo ukatutoroka na tunakupatia pesa. Nenda kwa account fulani utapatiwa pesa, ununue nguo na uchukue kuku na bata, na tunakutumia nauli ya kwenda hadi huko kwenye wako.
Nauli ya kwenda?
Huko Nakuru.
Nakuru. Ikawaje?
Mamangu akakata hiyo simu na akakemea. Sasa nilipokuja huku hiyo siku yenye uliniombea, ndo akampigia tena.
Na baada tu ya wewe kutoa ile damu, walimtengenezea roho akipita hata mahali ajali ina happen, inatokea. Hiyo kitu uliiona? Ha? Ilikuwaje?
Nilikuwa nimetumwa na mamangu.
Aha.
Nikatokea tu kwa lami. Punda na mtu wa pikipiki wakagongana, na huyo mtu wa pikipiki akaumia.
Na wewe ulipita hapo? Baada tu ya wewe kupita, punda akatokea Na mtu wa pikipiki.
na mtu wa pikipiki.
Damu ikamwagika. Nikikwambia nilipigana na hii vita, unatakiwa uelewe. Haleluya. Huyu alifanyiwa agano la kutenganishwa na mama yake mzazi, lakini alipelekwa na mama yake wa kambo kama sadaka.
Kwa hiyo nyota ya huyu, mafanikio, uhalisia kwamba Angel halisi hayupo, ndio amerudi, lakini ile nyota yake, mafanikio yake, vile anapaswa kuwa, walichukua. Kwa hiyo ikawa inatembea kivuli na kitu na kimpole yao ya kusababisha ajali kwa barabara, ya kumwaga damu za wengine. Hata akisalimiana mikono na mjamzito, hiyo mimba haiwezi kuwa. Kwa hiyo na tangu hapo wakamwingizia kwa mambo mabaya kadha wa kadha ambayo kuelezea hapa haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimtoa huko akamleta kwenye madhabahu.
Amen.
Leo tunamuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ashukuriwe Mungu aliyemtoa huko na leo tunamuona hapa kwa madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Wao walimtenganisha na mama yao mzazi. Mimi na